Sasa Gidi, haya mapenzi ya mtandao yameleta shida sana. Kuna mwanadada alipata jamaa fulani kwa mtandao na wakakuwa na uhusiano wa miezi 6. Mwanadada alikuwa amefurahi, jamaa na michuzi kama nyasi ana, lakini alikuwa mpole, yani mpole kabisa. Sasa huyu mwanadada yeye alikuwa ameshajitayarisha, anajua kwamba mimi nimepata bwana. Kisanga imetokea, jamaa kumbe ni tapeli sugu. Yeye alikuwa anaambia mwanadada anauza magari ya kifahari, kumbe anatafutwa Nairobi, anatafutwa maeneo ya Kisumu, kuna uhalifu ambaye amefanya. Sasa juzi ndio mwanadada akashangaa, jamaa ameshikwa, akashtuka sana. Kwa hivyo hii mapenzi ya mtandao, kabla ujuane na mtu na mwanze mahusiano, fanya background check. Mwanadada ameumia roho yake, na vile alikuwa anajifanya pale mtu hapa asema ndoa karibuni tutatangaza. Unajua vile watu wanajigamba pale. Kwa hivyo ameangulia patupu, jamaa amekamatwa, kumbe alikuwa mhalifu sugu.
StoryZaGhost.